Okay, bwana, wahenga wanakuambia kwamba kwenye kila kitu kipe muda, rafiki mpe muda, mnafiki mpe muda, mwongo mpe muda. Kwenye huo muda utajua kila kitu kuhusu wao watu ambao wanakuzunguka katika jamii yako na katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, siku ya leo kuna habari ya moto kweli kweli, na hii ni habari ambayo tukaonyesha wazi kabisa kwamba mtu mzima Country Boy Gaddafi wa Motown Faza amemfanyia dharau kubwa kweli kweli mtu mzima Harmonize, mkurugenzi wa record label ile ya Konde Gang Music Worldwide inayopatikana mitaa ile ya Salasala. Bwana, msitue kaka, msitue mjomba, mwambie Eli Chapo yuko on air akupe habari ya moto kweli kweli, na hii ni habari ambayo tukahusisha wao watu wawili ambaye ni Country Boy huyo wa kushoto na pia vile vile na mtu mzima Harmonize akiwa kama mkurugenzi wa record label ile ya Konde Gang Music Worldwide. Nikukumbushe tu kwamba wiki kama tatu nyuma hivi tunafahamu kwamba katika mwaka huu 2022 mkurugenzi wa label ya Konde Gang tuliona wazi kabisa kwamba amefanya party ya kumwaga Country Boy Gaddafi Motown, faza huyo wa mziki huu wa rap katika upande huu wa vijana wanaochipukia ama ni new generation katika mziki huu wa kizazi kipya. Sasa tunafahamu kwamba Country Boy ameweza kutoka katika label ile ya Konde Gang Music Worldwide ambayo ipo chini ya mtu mzima Harmonize, na tunafahamu kwamba mtu huyu sasa hivi ama Country Boy yuko chini ya mtu mzima Petit Mane wa kuache, yani yule jamaa ambaye anakuwa akimanage wasanii wadogo ama wasanii vijana ambao wamekuwa wakifanya rap na wamekuwa wakiimba hip hop na mziki wa design fulani hivi katika upande huu wa Tanzania. Bwana, sasa tunafahamu kwamba siku ya leo kuna habari hii ya moto ambayo imeweza kuonyesha wazi kabisa kwamba hizi ni dharau ambazo ya mtu mzima Country Boy amezifanya na zimeenda moja kwa moja kwa mtu mzima Harmonize. Ukipita katika peji ile ya mtu mzima Kamanda Mzee Mti Mkavu, namzungumzia Kwisa, tunafahamu kwamba ana peji kubwa kwelikweli katika ukurasa ule wa Instagram, na pia tunawaza kabisa kwamba amekuwa akiposti vitu mbalimbali katika peji yake hiyo ya Instagram. Sasa ukipita katika peji hii ya Kamanda Mzee Mti Mkavu, utagundua kuna kitu cha hapa ambacho ameweza kukiposti mtu mzima Kwisa. Alipost pale video ikionyesha wazi kabisa kwamba juu kuna gari ya ambayo imenunua mtu mzima Country Boy Gaddafi Motown, ni aina ya BMW kama unavyoweza kuona hapo juu. Hiyo juu ni gari ya mtu mzima Country Boy ambayo amenunua kwa hela yake mwenyewe katika mwaka huu 2022 katika mwezi huu wa kwanza, yani juzi juzi tu hapo amenunua gari hiyo mpya kabisa ya BMW. Lakini hiyo gari ya chini ambayo unakuiona hapo ni John Crown Athlete ya ambayo ilipewa na mkurugenzi wa record label ile ya Konde Gang, na mzungumzia mtu mzima Harmonize katika kipindi hicho ambayo alikuwa katika record label ile ya Konde Gang chini ya mtu mzima Harmonize. Sasa ukiangalia katika hiyo picha kuna maandishi ambayo yanaandikwa hapo kwamba hiyo gari alipokonywa na mtu mzima Harmonize, hiyo gari ya chini ambayo ni Crown, lakini hiyo gari ya juu ni gari ambayo amenunua yeye mwenyewe mtu mzima Country Boy kwa hela yake mwenyewe kutoa mfukoni bila mtu yote kumchangia katika game hili la muziki na katika nchi hii ya Tanzania. Sasa kuna kitu ambacho kimekuwa kimewashtua watu wengi baada ya mtu mzima Babu wa Kitaa akiwa kama kaka halisi kabisa na kaka ambaye wa damu moja na mtu mzima Country Boy, na tunafahamu kwamba huyu ni Babu wa Kitaa ambaye anafanya kazi mitaa ile ya Clouds Media Group. Tunafahamu kwamba amekuwa akiwa kama presenter wa mitaa ile ya Clouds. Sasa Babu wa Kitaa alikuja baada ya kuonyesha watu kabisa mdogo wake Country Boy Gaddafi Motown Faza amenunua gari mpya kabisa ambayo ni New Baby on Town, hiyo ya juu kabisa ambayo ni BMW X1 rangi nyeupe. Babu wa Kitaa alikuja kuandika hivi baada ya kupost hiyo picha kwenye page ya Mti Mkavu Kwisa, aliandika hivi Babu wa Kitaa: he got independent na tunaanzisha rekodi lebo. Bwana Babu wa Kitaa amesema kwamba mdogo wake sasa hivi anajitegemea na wako mbioni kuanzisha rekodi lebo. Bwana, huu ni ujumbe ambao ukiangalia kwa makini utagundua kwamba ni ujumbe fulani ambao umeenda moja kwa moja kwa mtu mzima Harmonize kwamba sasa hivi mtu mzima Country Boy anajitegemea na yuko njiani kufungua rekodi lebo ambayo atakuwa na yeye ndio kiongozi ama mkurugenzi wa rekodi lebo hiyo ambayo ataifungua mtu mzima Country Boy ndani ya mwaka huu 2022. Ukiangalia hiyo gari ya juu kabisa ni gari ya thamani kwa upande wa Country Boy na katika upande mzima wa wasanii wa Bongo Flava. Ukimiliki gari kama hiyo BMW X1, basi kidogo maisha yako kidogo yapo ahueni kidogo katika mziki huu wa Bongo Flava. Ni wazi kabisa kwamba watu wamekuwa wakikusapoti kwa hali ya juu. Sasa baada ya kuandika ujumbe huu hapo Babu Kitaa katika peji hiyo ya Kamanda Mti Mkavu Kwisa, tunafahamu kwamba Petit Mane wa kuacha akiwa kama meneja wa mtu mzima Country Boy alikuja na kakoma ya pale akaandika hivi du. Bwana, ukiangalia kwa makini utagundua kwamba kuna connection kati ya Babu wa Kitaa kama kaka na kuna connection kama ya Petit Mane Kama meneja wa mtu mzima Country Boy. Sasa tunaangalia, ukiangalia kwa makini utagundua kwamba Petit Babu wa Kitaa amesema kwamba wapo njiani kufungua record label, lakini ukiangalia kwa upande mzima wa Petit Mane wa Kuache akiwa kama meneja ama mtu ambaye anamsimamia mtu mzima Country Boy, ameweka neno du, yani hakuna neno lingine ambalo likiendelea katika usemi wake huo du, ameishia hivyo tu. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba kweli record label iko njiani na tunawafahamu kwamba hiyo Country Boy alitoka pale kwa amani kabisa katika timu nzima ya Konde Gang, lakini zinavuvuma ama zile ambazo zipo chini ya kapeti, inasemekana kwamba ni ugomvi ambao ulikuwa chini chini ukiendelea kati ya mtu mzima Harmonize na mtu mzima Country Boy akiwa kama kijana wa rap katika nchi ile ya Konde Gang Music ndio inapatikana mitaa ile ya Sarasara. Nikukumbushe kidogo tu kwamba tunafahamu kwamba ugomvi ambao ulipelekea mpaka mtu mzima Country Boy kutoka katika record label ile ya Konde Gang Music ni ile ambayo alirekodi nyimbo akiwa na mtu mzima Nasibu Abdul ama Diamondplatnumz, mkurugenzi wa record label ile ya WCB kipindi hicho, lakini tunafahamu kwamba aliambiwa asisikilize nyimbo yoyote ambayo inamuhusu mtu mzima Nasibu Abdul ama nyimbo hiyo ambayo alirekodi akiwa yeye pamoja na mtu mzima Nasibu Abdul ama Diamondplatnumz. Lakini tunafahamu kwamba mtu mzima Country Boy alisikiliza na kafumwa kwamba anasikiliza nyimbo hiyo ambayo alirekodi na mtu mzima Nasibu Abdul ama Diamondplatnumz kipindi hicho cha nyuma. Hiyo ndio inasemekana ilikuwa ni sababu ya mtu mzima Country Boy kuondoka katika record label ile ya Konde Gang Music na kwenda kuanzisha maisha yake halisi ama kujitegemea yeye kama yeye na kufungua record label yake nyingine ambayo inakuja katika mwaka huu 2022. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Hizi ni za lau ama ni kitu ambacho kinaonyesha wazi kabisa kwamba anajaribu kujibu mapigo ya mtu mzima Harmonize kwamba ulinigea clown, nimekurudishia crown yako, nimenunua gari mpya kabisa kutoka Japani ambayo ni BMW. Hii gari ya BMW imetoka Marekani, sio Japani. Tufahamu kwamba BMW ni waanzilishi kule kutoka Marekani na sio Japani kama hiyo gari ya Crown Athlete. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa upande mzima wa Country Boy. Inaonyesha wazi kabisa kwamba mziki anaofanya Country Boy umezidi kukua na unazidi kukua katika nchi hii ya Tanzania, na watu wamekuwa wakimpokea kwa hali ya juu na katika level zile za kimataifa. Ndio maana ameonyesha wazi kabisa kwamba jeuri ya kununua gari mpya ya BMW X1 na yuko mbioni kufungua record label ile ya kwake mwenyewe katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Bwana, hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba mwaka huu wasanii wengi wamejipanga kufanya mambo makubwa katika mwaka huu 2022 na kupush game hili la muziki wa Bongo Flava kulipeleka mbali zaidi katika level zile za kimataifa. Bwana, ukiwa kama mdau, ukisha comment yako swala hii utuambie wewe kwa maoni yako unahisi nini ambacho kinaendelea kati ya mtu mzima Country Boy, Babu wa Kitaa, Petit Mane na mtu mzima Harmonize baada ya kutoka Country Boy katika record label ile ya Konde Gang Music Ready chini ya mkurugenzi wake ambaye ni Harmonize ama Rajabu Dukari. Dondosha comment yako na kupitia na pia vile vile kisha na subscribe kwa update zaidi. Langu jina ndio Lichapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.